Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri inaitwa Ndoa ya Ndotoni iliyotungwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481. Mimi naitwa Felix Mwenda wa kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia, tuliishia pale ambapo REBEKA alikuwa analia tu kwamba anaogopa sana mimi nitamwacha. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya pili. Nisikilize basi REBEKA, nisikilize. Nilimshika mkono na kisha kumtuliza hivi. Mimi sina sababu ya kukuacha kwa sababu wewe ndio mke wangu mimi. Nakupenda REBEKA. Niliamua sasa kumweleza hivyo wala watulie tu, lakini ukweli nilikuwa nao mimi moyoni, asikwambie mtu kabisa. Maisha yanakuwa kama adhabu endapo utajilazimisha kufanya jambo kinyume na moyo wako unavyotaka. Nashukuru sana mume wangu. Ninakupenda pia na mimi. Ninakupenda zaidi ya sana. Nafahamu hivyo REBEKA. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu upendo wako ndio umenifanya niwe hapa leo hii nilipo. Alianza kutabasamu mara baada ya mimi kuzungumza hivyo. Nashukuru sana kwa kuniamini mimi kama mkeo. Lakini kwa nini sasa ulikuwa na wasiwasi kiasi kile REBEKA? Niliamua sasa kumuuliza vile mara baada ya kuona sasa alikuwa ameanza kurudisha furaha. Nimezungumza na Deborah leo. Nini? Nilishtuka kidogo mara baada ya mke wangu kuzungumza vile. Ndio. Ana mdogo wake ambaye alikuwa nje ya nchi kwa muda mrefu sasa hivi. Nafikiri ni kama miaka 7 hivi. Yupi huyo? Nafikiri ni Edward ni mdogo wake, mtoto wa babake mdogo ambaye ameshafariki. Unaambiwa kwamba yule Edward amelelewa kama yatima kabisa. Hadi anakuwa alikuwa hajui kabisa kina Deborah. Sasa kuna siku Deborah aliona picha za babake mdogo akiwa na babake mzazi. Alipojaribu kuuliza akaambiwa kwamba hakuna ambaye anajua Edward alipo mara baada ya wazazi wake kufariki. Kwa hivyo Deborah akajitolea kumtafuta Edward. Alimtafuta kila mahali mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Hawezi kabisa kuamini alimpata mwaka jana kwenye pitapita zake Facebook. Wakati huo Edward alikuwa Canada na mama wa kizungu aliyekuwa anaishi naye kama mke na mume. Unaambiwa kwamba Edward alimtoroka huyo mwanamke na kuiba pesa zake zote. Sasa hivi ameanzisha kampuni hapa. Mara baada ya kuanzisha tu akakutana na mama mwingine mwenye pesa akamlaghai, akamuongezea mtaji wa kampuni. Sasa hivi unaambiwa kama wacha njia panda tena. Aisee. Ilikuwa ni hadithi ndefu ambayo ilinishangaza kweli kweli. Naona maisha ya Edward hayakutofautiana kabisa na maisha yangu mimi. Ni vile tu yeye alikuwa analaghai na kuondoka zake, lakini mimi nilikuwa bado nimeganda, tunaendelea kulaghai na kisha naendelea kuumia kwa ajili ya pesa tu. Unawaza nini? Aliuliza vile mara baada ya kuona sijazungumza kitu chochote kile. Hakuna kitu chochote ambacho nawaza REBEKA. Hiyo ni story tu. Na hiyo story tu ya huyo jamaa ndio inahuzunisha. Inahuzunisha wakati anatapeli. Wanaume wa siku hizi yani wamekuwa ni wa uongo sana. Unajua kama mtu akupendi ni bora tu akakwambia ukweli tu kuliko kufanya kama hivi. Alizungumza pale REBEKA kana kwamba nikimwambia tuachane atakubali kirahisi kabisa. Nikaona sasa isiwe kesi. Ngoja nimuunge mkono, lakini nilijiapiza kwamba nitamtafuta Edward kusudi tuzungumze vizuri. Ni kweli kabisa mke wangu, lakini usimfikirie sana huyu Edward. Najua kwamba amepitia maisha kama haya kwangu, lakini haimaanishi kabisa kwamba na mimi nitakuwa kama yeye. Kwa hivyo sitegemei kabisa kukuona tena unatoa machozi yako yenye thamani kubwa kwa sababu ya kulinganisha maisha yetu na ya watu fulani. Mimi nakupenda sana REBEKA, na hata sasa hivi natakiwa ujali. Ujali sana afya ya mtoto wetu. Mimi niko kwa ajili yako. Nakupenda sana. Sintorudia. I promise. Aisee, nikamtazama REBEKA kwa huruma kwa sababu laiti angelijua ukweli angeniacha niende tu, lakini tayari tulikuwa tumeshafunga ndoa. Hapakuwa na jinsi kabisa. Usiku huo sasa mimi na yeye tulilala. Uso wa REBEKA ulijawa tabasamu na huku alikuwa amenikumbatia vilivyo, lakini kichwani nilijawa na mawazo hasa kuhusu kile ambacho alikuwa amefanya Edward kwa mtu mwingine angemuona mbaya, lakini kwangu mimi nilikuwa natamani nimpongeze kwa sababu licha ya kufanya makosa, Nilikuwa naamini kabisa kwamba kiwango cha furaha alichonacho sio sawa kabisa na mimi. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, siku ambayo ofisini kazi zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Siku hiyo nilichoka kutokana na kulazimika kufanya majukumu ambayo alikuwa anatakiwa kufanya mke wangu REBEKA. Mara baada ya kumtaka apumzike, sasa mimi ndio nilikuwa natakiwa kufanya. Ilikuwa ni saa 4 usiku ndipo sasa nilikamilisha kila kitu, na kutokana na kuchelewa sana nikamtaka Beni atangulie nyumbani. Niliamua kuendesha mwenyewe gari, lakini kutokana na mchoko niliokuwa nao nikajikuta niko nasinzia wakati nilikuwa naendesha. Niliendelea tu kuendesha kwa kujilazimisha kwa sababu simu za REBEKA hazikuisha wakati nilipokuwa nikiendelea kuendesha. Kwa mbele sasa nikamwona mtu alikuwa anakatisha barabarani, lakini nilipojaribu kufunga breki tayari gari lilikuwa limeshachelewa. Gari lilikuwa katika mwendo mkali kweli kweli. Kwa hivyo ikashindikana na nilibaki nikiwa nimefumba macho mara baada ya kuhisi gari yangu ilikuwa imemgonga mtu. Nilipofumbua macho yangu sikumuona mtu yoyote aliyekuwa kando ya gari au mbele. Nilishtuka sana, nilifungua mlango na kutoka nje. Moja kwa moja nilienda mbele ya gari. Nilipokelewa na michirizi ya damu iliyokuwa inachuruzika kutokea chini ya gari. Na mara baada ya kuchungulia vizuri sasa nikamwona binti mmoja akiwa analia kuomba msaada. Alikuwa amebanwa kwa chini, kwa hivyo kufanya damu nyingi sana ziwe zinamchuruzika. Niliogopa kweli kweli. Haraka sasa nikamvuta binti huyo ambaye mara baada ya kumnyanyua tu alipoteza fahamu pale pale, na sikutaka kabisa kupoteza hata sekunde moja. Niliangaza kama kuna mtu yoyote aliyeona tukio kama hilo, lakini hakuna mtu yoyote aliyeonekana kuzingatia kile ambacho kimetokea, na hisi labda walikuwa hawajaona. Mara baada ya kuhakikisha hakuna ambaye alikuwa ameniona, sasa nikaingia kwenye gari ambapo nilikuwa nimeshamuingiza binti yule aliyeonekana kuwa na miaka 20 na kadhaa hivi. Moja kwa moja nikampeleka kwenye hospitali ya Legends iliyokuwa jirani kidogo na mahali ambapo nilikuwa nimemgonga binti yule. Tulipokelewa na wauguzi ambao moja kwa moja walimpeleka kwenye chumba cha dharura. Anko, subiri hapo nje, alizungumza Valenesi na kufuatishwa na kufunga mlango wa chumba hicho. Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu nilikuwa nahisi uoga usiokuwa wa kawaida. Kiukweli nilikuwa jasiri kwenye mambo mengi, lakini nilikuwa sijawahi kabisa kujiamini ninapokuja swala la kuhatarisha maisha ya mtu. Nilikuwa natoa kijasho chembamba ili hali kulikuwa na baridi, na usiku ule usingizi nao ulipotea kabisa. Nilibaki tu nikiwa naangaza huko na kule. Mwisho wa siku nikaamua sasa kukaa kwenye benchi kusubiria majibu ya wauguzi. Nikiwa nimekaa tu pale kwenye benchi, simu yangu ilianza kuita mara kadhaa. Zilikuwa zinafuatwa na meseji za mke wangu ambazo hizi zilikuwa zinaonyesha kwamba alikuwa na wasiwasi sana juu yangu ya kuchelewa kwangu kurudi nyumbani. Ilikuwa imeshatimu saa 5:30 za usiku. Ilikuwa ni halali kabisa kwa REBEKA kuwa na wasiwasi juu ya mimi. Nilikuwa nahisi sasa nitamwongezea wasiwasi endapo nitamweleza ukweli kwamba nilikuwa nimegonga, na mbaya zaidi eti nimemgonga msichana. Kwa akili zake angehisi kabisa kwamba huyu atakuwa ni mwanamke wangu tu. Niliamua kumtumia ujumbe na kumtuliza. Mimi niko salama kabisa mke wangu, kuna jambo halikwenda sawa tu ofisini, kwa hivyo nimetoka kulishughulikia. Please naomba upumzike, nitafika hapo soon. Nakupenda sana. Mara baada ya kutuma hivyo sasa akanitumia tu okay, nikaona atakuwa ameelewa. Nilishusha pumzi ndefu na kumtafakari binti yule ambaye nilikuwa nimemgonga kwamba alikuwa ni nani. Nilikuwa natamani sana kumjua. Nakumbuka wakati nilipomnyanyua pale chini alikuwa ameshikilia wallet. Nilitoka tena nje hadi kulipokuwa na gari langu. Nilifungua na kisha kuangalia kwamba alikuwa nani. Alikuwa ni Minza. Amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1987, na kumbe hakuwa ni mdogo sana kama vile ambavyo nilikuwa nadhani. Nilikuwa nimemzidi miaka miwili kwa sababu mimi nilikuwa nimezaliwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 1985. Wakati nilipokuwa nikiangalia kitambulisho kile na kutafakari, macho yalitwa tena kwenye viatu vya huyo binti ambaye alikuwa anaitwa Minza. Navyo vilikuwa vimetapakaa damu. Nafsi ilizidi kuniuma kweli kweli kwa kujiona kwamba nilikuwa ni mwenye hatia. Vilionekana kuwa ni viatu vya thamani na huenda alitoka kwenye sherehe hivi. Kaka, sauti ya binti huyo ilinishtua kweli kweli na kunifanya nifunge mlango wa gari haraka. Nilipogeuka sasa nilikutana na binti ambaye alikuwa ni mnene kiasi, mweusi angavu. Alikuwa amevaa mavazi kana kwamba alikuwa ametoka kwenye sherehe hivi. Mara baada ya kumtizama vizuri binti huyo, macho yake yalikuwa yakitoa machozi. Ndio binti, unasemaje? Samahani, namtafuta rafiki yangu, niliona akipanda gari hili. Akasonta kidole kwenye gari langu. Moyo ukanilipuka kwa wasiwasi kweli kweli. Rafiki yako? Nikajifanya kama sielewi chochote hivi. Ndio, anaitwa Minza.
Please naomba niambie umempeleka wapi? Niliona ulikuwa umemnyanyua, lakini mara baada ya kufika pale waliondosha gari. Nikashangaa sana kuona damu nyingi sana, nikajua tu Minza atakuwa amegongwa. Na kwa namna ambavyo alikuwa amechanganyikiwa juu ya vifo vya wazazi wake wote wawili kwa mpigo, nilijua kabisa kwamba lazima angekutwa na jambo baya. Tafadhali kaka, naomba nielekeze Minza yuko wapi? Binti huyu alizungumza vile na kwa alikuwa ananishika mkono kuniomba na kwa alikuwa analia kweli kweli. Muda huo nilikuwa nahisi kama nilikuwa nimepigwa na sindano ya ganzi, kwa namna ambavyo nilikuwa nahisi mwili ulivyokuwa unachemka, jasho lilikuwa linazidi kunitoka sambamba na machozi. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kwamba kumbe binti yule Minza alikuwa ndio kwanza amepatwa na msiba wa wazazi wake wote wawili. Unasema kwamba amefiwa? Ni kivipi yani ghafla tu, na ni kwa nini umemwacha peke yake? Wewe acha tu kaka, sijui hata nikueleze vipi, lakini amepigiwa simu tu muda sio mrefu. Mama pamoja na baba Minza walikuwa safarini kwenda Arusha. Sasa naona umepata ajali. Sasa Minza akaamua kuondoka kabla hata sherehe. Alianza kuangua kilio tena, nikaona isiyo shida, nikajikaza mimi. Ikabidi sasa nimshike mkono na kuondoka naye mpaka ndani tena hospitalini. Na mara baada ya kuingia ndani sasa nikamwona nesi aliyekuwa amemchukua Minza na kumwingiza ndani ya chumba cha dharura. Alikuwa anazungumza na mtu, na mara baada ya kuniona sasa akanifuata haraka. Ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana. Dokta anataka kuzungumza na wewe. Kama ni kuhusu Minza nitaenda mimi, alidakia vile ule binti ambaye nilikuwa nimeambatana naye. Ikanibidi sasa nimsubirie tena kwenye benchi na kumwacha aende. Mara baada ya muda kidogo sasa yule binti akarudi kutokea kwenye chumba cha daktari. Vipi, imekuwaje? Akanitizama tu kana kwamba alikuwa hajanisikia kabisa. Sorry, nimekuli, niache. Alipayuka vile kwa hasira kweli kweli na kisha kusimama. Nilishindwa kabisa kumuelewa. Vipi, kuna nini? Daktari anasemaje? Niliuliza vile kwa kuchanganyikiwa, nikijua kabisa kwamba kutakuwa na jambo baya. Minza anatakiwa akatwe miguu yote, na unajua jinsi gani miguu ilivyo muhimu kwa Minza. Bila miguu hawezi kabisa kutimiza chochote. Malengo pamoja na ndoto zake zote zinaisha ukingoni. Sijui kabisa Minza akisikia hili itakuwaje. Oh Mungu wangu. Maneno ya binti huyo yalizidi kunichanganya kweli kweli. Akili ikazidi kuvurudika mara mbili zaidi ya Minza. Minza ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuwa mwanamitindo Tanzania na hata nje ya nchi pia. Atawezaje sasa? Mbona kama huu ni msiba mwingine? Sikutaka kabisa kuendelea kusikiliza maneno ya binti huyo kwa sababu yalikuwa yananiumiza kweli kweli. Nilizidi kujiona mkosaji mbele ya Minza. Niliamua kwenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha daktari. Muda wa kazi umeisha kijana. Kama umekuja kwa ajili ya swala la yule binti, majibu nimeshampatia yule ambaye ulikuwa naye. Please doctor, naomba msaidie yule binti, niko tayari kabisa kukupatia pesa yote utakayohitaji, ili mradi tu mtibie tu yule binti please. Nilizungumza vile kwa kuchanganyikiwa, lakini daktari alikuwa busy tu akiweka vitu vyake kwa begi. Yule binti kwa hapa Tanzania hakuna hospitali yoyote itakayoweza kumtibu. Hali yake ni mbaya sana. Mnapaswa kutoa maamuzi ya haraka kusudi akatwe ya miguu, otherwise mtamkosa. Alimaliza kwa kutoa tabasamu kana kwamba tatizo hilo halikuwa na umuhimu wowote ule kwake. Nilishikwa na hasira kweli kweli na kubaki nimekunja ngumi tu nikiwa natamani nimpasue, lakini nikaona hapakuwa sahihi kabisa, hasa wakati huo ambao nilikuwa nahitaji sana msaada wake. Kwa sasa daktari anamaanisha kwamba kuna uwezekano wa kuitibu nje ya nchi? Yes, of course, India kuna uwezekano. Akanifungulia na kisha kunitaka nitoke nje. Relax kijana, usipaniki. Kupaniki kwako hakuwezi kukufanya ufanikishe chochote kile. Ukitaka kufanya maamuzi mazuri ya kupasa utulize akili yako. Alizungumza vile daktari huyo ambaye alikuwa anaonekana kuwa na umri kama miaka 50 hivi na alikuwa ananipiga piga begani hivi. Akaniacha nikiwa nimesimama tu pale nikiwa na tafakari alishokuwa amezungumza, na kabla hajafika mbali akazungumza tena. Nenda kapumzika kijana, utulize akili yako. Kesho ni siku nyingine. Alitabasamu tena na kisha kuondoka. Nilifika mpaka nilipomwacha binti ambaye alikuwa anaonekana kumfahamu vizuri Minza, lakini muda ule hakuwepo pale ambapo nilikuwa nimemwacha. Nikajaribu sana kumuuliza, lakini hakuna ambaye alikuwa anajua alipokuwa ameelekea. Nikakumbuka nilivyomwacha akiwa analia na hali ile ya usiku. Nikaanza kumtafuta ndani ya hospitali hiyo. Nikatoka mpaka nje kwenye kona kona, lakini bado sikuweza kabisa kumuona. Nikarudi tena ndani na muda huo ilikuwa ni saa 8 kasoro za usiku. Oh kaka, Sauti ya nesi aliyekuwa akimhudumia Miza ilinitoa kwenye dimbwi zito la mawazo mara baada ya kujinamia kwa muda mrefu. Niliinua shingo yangu na kukuta alikuwa anatabasamu kama mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu. Mbona bado uko hapa vipi? Unaonekana unamjali sana mgonjwa wako eh? Na ndio nesi, nimechanganyikiwa kweli. Hivi hujamwona yule binti ambaye nilikuwa naye hapa labda pengine? Huo yule Mary sijui? Aliniaga akasema kwamba atakuja kesho. Ah, okay. Niliinuka kinyonge na kisha kujikwaa. Nesi akaniwahi na kunizuia. Uko sawa kweli kaka? Aliuliza vile kwa mashaka hivi. Ya, niko sawa. Aisee, nilihisi aibu kidogo kudakwa na mwanamke, lakini sikuwa na muda wa kufikiria zaidi. Niliondoka na kutoka kabisa nje. Niliingia kwenye gari na kisha kutoka na spidi kali hadi Kivukoni ambako huko nilivuka kwenye pantoni mpaka Kigamboni. Nilianza safari katika usiku huo uliokuwa umetulia sana. Watu wote walikuwa wamelala na Kigamboni kulikuwa kimya sana enzi hizo. Nilifika nyumbani na kisha kufunguliwa geti. Haraka sasa nikachukua vitu vya Miza na kisha kuvihifadhi kwenye mfuko ili kusudi asije kutambua mtu yoyote kama nilikuwa nimegonga. Nilifika chumbani na kisha kukuta REBEKA alikuwa amelala. Nilikwenda kujimwagia kwanza maji na kisha nikarudi na kujipumzisha kando ya mke wangu. Usiku ulikuwa ni mrefu kweli kweli. Kwa upande wangu ile ndoto ya msichana niliyokuwa ninafunga naye ndoa ikaanza kunijia tena usiku wa leo. Safari hii niliweza kabisa kumwona mwili wake mzima kasoro sura tu. Mkononi alikuwa na kama kovu la kuungua hivi. Niliendelea tu kumwangalia msichana huyo na mwishoni nikasikia watu walikuwa wanataka nimnyanyue bi harusi ambaye huyu alikuwa ni kama tayari ameshafunga ndoa. Nikiwa na tabasamu la furaha nilimnyanyua mwanamke huyu ambaye alivaa gauni la maroni, lakini mara baada ya kumnyanyua nilishtuka kweli kweli. Akaniponyoka na kisha kuanguka chini. Mara baada ya kuanguka, gauni ambalo alikuwa amelivaa likafunuka na hapo hapo sasa nikazidi kupigwa na butwa. Mwanamke huyu hakuwa na miguu. Nilishtuka usingizini kwa kupiga kelele. REBEKA alishtushwa na kelele hizo ambazo nilikuwa nimepiga. Baby, vipi? Are you okay? Nilishindwa kabisa hata kujibu. Nikainuka na kisha kuingia bafuni. Nikafungua maji kwenye bomba na kusimama wima ili kusudi yanimwagikie, kwa sababu nilikuwa nahisi siko sawa kabisa. Jua lilianza kuchomoza asubuhi na kwa mbali nikiwa bado bafuni. Ikanichukua masaa mawili nikiwa nimesimama tu. RODNEY, are you okay? RODNEY, kwa nini unajibu lakini tatizo nini? Fungua mlango basi, mume wangu anahitaji tuzungumze. I'm worried. REBEKA alikuwa anaendelea tu kuniita, lakini nilikuwa na wasiwasi. Sikutaka kabisa afahamu kile ambacho kilikuwa kimenisibu. Niliamua kumjibu wala kumtuliza tu. Niko sawa mke wangu. Nafanya mazoezi kidogo hapa. Well, tangu lini Rodney ni masaa mawili huko bafuni? Hayo mazoezi umeanza lini kuyafanyia bafuni wakati kuna gym? Nikajikuta niko nimeharibu. Alianza kuhisi namdanganya, jambo ambalo hakuwa analipenda kabisa. So, unafikiria mimi nafanya kitu gani huko bafuni REBEKA? Hebu niache bwana, nimechoka mimi. Nilishindwa kabisa kumvumilia. Nilikuwa nahisi kuchanganyikiwa, halafu bado alikuwa kama ananiongezea mawazo. Nilitoka bafuni nikiwa nimeelewa vilivyo kabisa. REBEKA alisimama kando yangu akiwa anatetemeka kwa hasira kweli kweli. Nilibadilisha nguo na kisha kuchukua vitu vyangu muhimu na kisha nikatoka nje. Boss, Beni aliniita vile na alikuwa ananisubiria ndani ya gari. Yeye alikuwa anaishi mbali kidogo na pale ambapo tulikuwa tunaishi, lakini alikuwa anawasili mapema kila siku kwa ajili ya kunipeleka kazini. Mara baada ya kulisogelea gari, macho yangu yalitoa kwenye mfuko niliokuwa nimeweka vitu vya Miza. Oh, asante Mungu. Nilikuta ule mfuko. Nilikuwa nahofia kweli kweli huenda Beni atakuwa ameutupa. Leo tunaelekea wapi boss? Twende Regency. Vipi, kuna tatizo lote? Unaonekana huko sawa boss? Ya, siko vizuri sana. Pole sana boss. Sasa vipi kuhusiana na safari yako? Ya Sweden. Nafikiri na mwezi mzima wa maandalizi, kwa hivyo ni kuomba uzima tu. Ni kweli kabisa boss. Mida ya saa 2 kasoro asubuhi tulifika hospitali ya Regency. Hapo nilikuwa nimeshamuongopea Beni ya kwamba nilikuwa naumwa, lakini sikutaka kabisa afahamu kweli kama nilikuwa nimemgonga mtu. Hivi si ulisema kwamba unahitaji kwenda Kariakoo? Nilianza kutafuta sababu ya kumfanya Beni aondoke kwanza na kuniacha peke yangu. Na hapana boss, ilikuwa ni juzi hiyo. Walifanikisha kweli kununua kile ambacho ulienda kukihitaji? Ndio nilinunua boss.
Basi kaongezee, kanunue vingine tena. Lakini hakuna shida, lakini Beni, chukua hii 100,000 na kama vipi kamnunulie mke wako zawadi pia. Lakini sina, ukioa basi utampatia. Nilimwacha akiwa haelewi kabisa na kisha nikaingia ndani. Muda wa kuwa na wagonjwa ulikuwa bado, kwa hivyo nikaambiwa nisubirie. Nilikaa tena kwenye benchi na mara ghafla nilimwona yule nesi aliyekuwa akimuuguza Minza. Nikamfuata haraka na kisha kumwomba nikamwone Minza. Alikataa kwa kuogopa. Nikampa pesa kidogo ya kumfanya jiamini. Sasa kwa nini hukuniambia mapema jamani? Haya, njoo kwa huku sasa. Sitaki bosi akuone, sawa? Alizungumza vile nesi. Nilicheka lakini nilikuwa nahisi amani. Nilifika chumba ambacho alikuwemo Minza ambaye muda huo alikuwa amelala. Na mimi nakuacha hapa ufanye haraka haraka kabla daktari hajafika, sawa? Alikuwa anataka kutoka nesi. Nikamvuta mkono kumzuia. Alishtuka kweli kweli na kuonekana kwamba alikuwa na aibu hivi. Unaitwa nani? Naitwa Fatuma. Nahitaji msaada wako Fatuma. Akanitazama kwa shauku kweli kweli. Sasa hivi au? Hapana, baadaye, ni kuhusu Minza. Nahitaji kumtoa hapa kumsaidia, lakini siwezi kufanikisha hilo bila wewe. Hakuna shida kakaangwe. Niambie basi unachotaka nifanye tu na mimi nitafanya hivyo. Naomba muangalie Minza kwa niaba yangu mimi. Nitakulipa kwa kila saa utakayemwangalia. Nahitaji awe salama, kwa hivyo nakwenda kufanya juu chini ili kuokoa maisha yake na asiweze kabisa kukatwa miguu yake. Ina maana kwamba hautarudi tena au? Hapana, nafanya hivyo kwa usalama wake kwanza. Kubaki kwangu hapa inaweza kumletea shida, lakini naomba sana nipatie taarifa kwa kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Sawa sawa dadangwe. Sawa kaka, nitafanya hivyo, lakini sihitaji malipo yote. Hii ni kazi yangu kuhakikisha namhudumia mgonjwa hadi anapona, na ndio sababu ya kuajiriwa. Kwa hivyo usijali kabisa. Labda tu niachie pesa ya matunda na chakula kusudi akiamka nimpatie. Alafu andika nambari zangu za simu 0. Nashukuru sana Fatuma, una moyo wa kipekee kweli kweli. Akanitajia nambari zake za simu na kisha alitoka nje. Mara baada ya Nesi Fatuma kuondoka sasa, nikamsogelea Minza ambaye alikuwa amelala. Nilimtizama vyema. Alikuwa ni binti mzuri kweli kweli, sijapata kabisa kuona. Ile usiku na wanaokutokana na damu pamoja na kiwewe ndio sikuweza kumwangalia vizuri. Alikuwa na rangi ya chocolate kama wadada wanavyoita. Sura yake iliyopangiliwa vyema kabisa ilikuwa inavutia mno. Alikuwa na macho makubwa yaliyojionyesha pindi alipokuwa ameyafumba. Pua yake ilikuwa imenyoka mithili ya wale akina dada wa Kinyarwanda. Midomo yake iliyojaa nyama ilikuwa inavutia mno. Nilitizama miguu yake iliyokuwa imefungwa vyuma na kisha kuinuliwa kwa juu kiasi. Ilikuwa ni mirefu iliyokuwa inavutia, lakini nilipokumbuka wazo la daktari kwamba lazima katwe miguu likaniumiza kweli kweli. Hapana Minza, haustahili kabisa kuwa mlemavu. Mbaya zaidi sihitaji kwa sababu ya kile machako. Lazima nitafanya jambo, lazima. Nilimwambia vile Minza bila kujali kama alikuwa ananisikia au la. Niliamua kuchukua simu na kisha kumpigia mtu fulani ambaye nilidhani ataweza kunipatia msaada. Ndio John, nahitaji tiketi 2 kesho za India, tafadhali sana, ni muhimu. Sikuwa na shaka kabisa kwa sababu nilikuwa na kitambulisho cha Minza. Sasa nani atakwenda naye? Nilikuwa nawaza vile, maana haikuwa rahisi kabisa kwangu kwenda kutokana na kuwa na majukumu mengi pamoja na REBEKA. Wakati nikiwa natafakari hivyo, aliingia daktari akiwa na Nesi Fatuma. Daktari alikuwa anaonekana kupigwa na butwaa mara baada ya kuniona pale. Samahani kijana, unaweza kutoka, huu sio muda wa kuona wagonjwa. Ah, samahani dokta, aliniomba tu mara moja. Shut up. Ni mara ngapi na kuelekeza uwe makini na kazi yako? Kama huwezi kufuata maelekezo, sio lazima kuendelea na kazi. Kuna watu wengi wanahitaji kazi mtaani, wewe unalaghaiwa tu na pesa, si ndio manake? Hapana bosi, sio hivyo. Nakufahamu vizuri kabisa Fatuma. Dokta, Fatuma, mimi naondoka. Niliamua kuingilia kati vile. Ni kweli kabisa nimempatia Fatuma pesa, lakini sikuwa na maana ya kumlaghai. Nimeomba msaada tu. Unaweza kuondoka kijana. Fatuma, njoo ofisini kwangu sasa hivi. Daktari alizungumza vile na kuondoka akimwacha Fatuma akiwa analia tu. Nitafanya nini kaka, na wema wangu ndio umeniponza kama hivi? Pole sana Fatuma. Sasa ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea? Nitafutwa kazi kabisa kaka, alizungumza vile Fatuma. Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa ya Ndotoni. Mimi naitwa Felix.